Naam, bila shaka karibu. Tupo katika eneo hili ambao ni makao makuu ya kaunti hii ya Uasin Gishu, tukipiga gumzo na kuweza kufahamu masuala ambayo yanazidi kuangaziwa na kaunti hii hususan chini ya uongozi ya Gavana Jonathan Bii, ili kuweza kufahamu ni kipi kile ambacho kinaweza kutekelezwa na kufanywa ili kuwafikia katika zile nguzo zake 10 ambazo analenga kuzifanya. Ni moja ya zile manifesto zake aliziweka kwa ajili ya mkazi na wenyeji wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Tumezungumza kuhusiana pia na swala la jiji la Eldoret ambalo katika siku zijazo huenda likapandishwa na kuwa jiji, na ni swala hilo ambalo pia tushalizungumzia, lakini nataka pia tuzungumzie masuala ambayo yanafungamana na fedha za kaunti. Tunaona saa hizi kuna mvutano kati ya ile tume ambayo inasimamia rasilimali, ukiwa na vile vile tukiangazia seneti ikitaka kaunti zipewe bilioni 415, lakini kulikuwa na pendekezo kutoka kwa serikali kutoka kwa bunge la kitaifa. Swala hili unaliangazia vipi? Nyinyi maseneta wenu wanataka mupewe bilioni 415. Unadhani umuhimu wa kupewa fedha hizo ni zipi badala ya lile pendekezo ambalo limewekwa?
Kwanza kabisa Nyeri, naunga mkono senators wa Kenya kwa sababu wao ndio wanachunguza pesa ambazo tunafanya, wanafanya oversight. Wao wengine walikuwa ni magavana, wameenda senate. Wao ndio wanasaidia sisi kwa mambo ya devolution, kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa na pesa za kutosha. Ukikalia hiki kiti changu utaona kwamba kuna mahitaji mengi sana. Ukisikia ugatuzi, tunasema serikali na pesa na hizi rasilimali zote siende kwa yule mtu mwenye ako chini. Na tukileta rasilimali hapa, hata mimi mwenyewe siamui nataka hii nataka ile. Pia tunaenda kwa watu ambao wanatumia hizi pesa, watuambie ni nini kupitia public participation, ni nini wanataka. Mwingine anasema tunataka daraja hapa, mwingine anasema tunataka maji, mwingine anasema tunataka hospitali. So mimi naunga mkono sana hiyo pendekezo ya masenators tuongezewe pesa. Tuko hapa nyumbani, everywhere I go unapata watu wanasema panua biashara, tunataka vijana wapate kazi, tutapata wapi pesa ya kulipa kazi? Hapo ulipokuja hapa kuna madeni mingi sana ambaye yaliwachwa na yule mwenye alikuwa na si makosa yake, ingine ilikuwa imekuwa tangu zamani, so ikiwa municipalities. So tunahitaji hizi pesa tupunguze madeni.
Deni lako ni la kama shilingi ngapi?
Hapa nilipokuwa governor nilikuwa na deni ya milioni 708.
Na saizi
Saa hizi nimepunguza, nimebaki na milioni 37.
mbinu ilikuwa ipi?
Hakuna njia ingine, dawa ya deni ni kulipa. Na unajua ukilipa deni, ndugu yangu, utapata nafasi ya kufanya maendeleo. Niliona ukicarry forward, upeleke mbele deni, upeleke mbele deni, itakuwa mzito. Na hata ma contractors watakasirika, wengine watakupeleka kotini, wengine watakufanyia nini. So ukitaka kuwasiliana na watu, tafadhali saidia vile unaweza kulipa deni kwanza. Ndio pesa ambazo zinakuja kama hizo, tukipata hiyo 400 na hiyo itaenda kwa maendeleo.
Katika hiyo 400 ngapi zinakuja Uasin Gishu?
Sisi tunapata sisi wenyewe 8 billion to around 10. Yeah.
Katika hiyo bilioni 8 ikija kati ya bilioni 8 na 10, katika makadirio yako ya mwaka wa kifedha 2024 2025, unazipa kipaumbele fedha hizi kuangazia masuala gani?
Yeah. Ya kwanza, kabla hujapewa hizo pesa, kuna kitu inaitwa own source revenue. Hapa ndio mahali unachangia pesa zako kutoka kwa kazi ambazo zinafanyika kwa hii county. Na this time nimeweka what we call target, kwamba tunahitaji 1.2 billion. Mpaka sasa hivi tumesukuma sana, niko kwa karibu 900 million na bado mwezi mmoja hapo nataka nikasie. Na hizi pesa zinapelekwa kule, alafu kwa ile CRA kuna formula wanatumia kulingana na vile umechangia pale, kando na wale watu ya equalization fund. Sisi hatupati equalization fund, lakini kuna watu wanapata especially wenye wako zile nchi zingine kama kule nchi zenye ziko na semiari na hizo area hizo, lakini hapa kwetu hatupati. Na hata hivyo yenye tunapeana pale ndio tunapewa kulingana na formula. So kazi yetu ni kufanya bidii kukusanya ushuru ipelekwe pale, na tukipeleka pale ikiturudia ile kitu inaita wage bill ambayo imefinya wafanyikazi all the counties, kila gatuzi inalia wage bill.
Kila gatuzi, hata mimi yangu hapa hivi, wage bill ideal inataka isipite 35% ya pesa ya kufanya nini, ya kufanya maendeleo. Sasa hapa mimi niko na 40 something sasa, lakini nakaa sana ili niteremushe chini, na nikiteremusha napata nafasi ya kufanya maendeleo na hata nafasi ya kuandika vijana wengine ama watu kazi. Kwa hivyo mimi nasema for the first time senators wamefikiria kama governors, na tuko na kazi mingi. Umetembea tauni yetu hii, tunahitaji barabara sawa, tunahitaji street lights, tunahitaji hospital facilities. Saizi niko na 138 facilities ya mahospitali hapa. Sio jengo tu ndio tunataka, tunataka diagnostic machines, tunataka dawa kule ndani. Na mimi tangu nikuja hapa Yeri nimekaa sana kama nimecheza kama mimi, kwa sababu hapo awali dawa zilikuwa zinaletwa wakati ya ile administration nyingine, that was their wisdom, wanaweka dawa central place, alafu kukuwa na shida wanapeleka kwa kila, lakini mimi na order kutoka KEMSA, kutoka kwa hospitali kwenyewe, wanahitaji maneno yao dawa aina fulani, naweka KEMSA tayari. Hiyo KEMSA inaleta, haikuji hapa tena, inaenda direct to the facility, na hiyo imesaidia sana ku maintain dawa. Ukiona tumechelewa kwa dawa moja mbili tatu, ni kwa sababu labda KEMSA hawakuwa nayo, lakini kabisa tumejaribu hapo. Shida yenye tuko nayo saizi ni madaktari.
Wametoka kwenye mgomo juzi, hali ikoje sasa hivi?
Hata watu kutokwenda mgomo, tumekuwa na mahospitali mengi, lakini sasa wafanyikazi hapo ni wachache, na hiyo tena hatuwezi andika watu kazi kama hakuna pesa na mshahara ya kulipa. So the reason why mi nataka tuongezewe pesa hizi kwa kupitia kwa share revenue ama allocation, mimi nataka tusaidie tuandike madaktari kazi, tuandike watu ya wakulima, especially extension officers. Tunahitaji wengi ya livestock na wale ya wakulima. Tunahitaji kuhakikisha kwamba all our cattle dips kama wakulima. Right now niko na process wa kurevive zote, zilikuwa nyingi zilikuwa hazifanyi kazi, na unajua nguzo yetu ya kilimo kwa department ya livestock, maziwa hapa ilikuwa ni maziwa chungu mzima, lakini sasa imeanza kwenda chini kwa sababu ile adui kubwa ya huyu ng'ombe ni kitu inaitwa ticks.
Ndio.
Ticks ni kupe.
Kupe, ndio.
Kupe. Kupe inaleta hasara. Hakuna kitu kama wewe ni Mkalenjin kama mimi upate ng'ombe ambayo inatoa lita 15, lita 20 kwenda mbele, ati sasa hii ng'ombe huyu amekufa kwa sababu imeumwa na kitu kidogo inaitwa kupe. Inadunisha sana. So mahali tunaelekea ni kwamba pesa hizo zikikuja, tunaenda kuboresha kilimo, tunaboresha mazao, tunaboresha infrastructure, miundo msingi, tunaboresha mambo mengi, tunapatia watu maji. Kila mahali wanalia maji.
Kuna suala hili la soko ambalo limehamishwa sasa hivi kwa sababu ya kutaka kuboreshwa, lakini kumekuwa na minong'ono, baadhi wanahisi kwamba tumefurushwa na bado hakujaanza kujengwa. Labda unaweza kutueleza kipi kinaendelea? Maanake baadhi ya wale nimezungumza nao kabla ya kuja hapo wanahisi kwamba kumewekwa mabati tu, lakini kazi haijaanza.
Kweli umesema ukweli. Sisi hapa tumekuwa na hiyo soko kidogo na kulikuwa na mzozo kubwa sana. Soko idea lilipojengwa ilikuwa inasaidia watu karibu 900,000 hapo ikienda 1,000. Hiyo ndio ilikuwa spacing. Sasa wafanyabiashara wameenda zaidi ya hiyo, imebust mpaka karibu 4,000. So utafanyaje soko kidogo? So kwa sababu nafasi ni ndogo na wafanyabiashara ni wengi, wanalazimishwa kushindana, mara kupigana, mara kusukumana. Mwingine anataka kuja kwa barabara, na unajua sasa mambo ya sheria ya barabara, na umejua sijui kuna nini kwa wafanyabiashara, wanataka kuja mpaka kwa lami, hata gari inapita hapa na yeye anasimama hapo hivi. Hiyo ni kuharibu, hiyo ni dangerous for their whatever. But I think tunapoendelea ilikuwa ni akili ya hali ya juu.
Maisha yao ndio.
Nilipoomba president nikamwambia, saidia sisi, hii soko imekuwa ndogo, tupanue. Na yeye pia kwa wisdom yake akasema tunapanua, lakini tupeleke juu ndio tusanye kila mtu ndani. Ukipata soko ambayo inachukua watu 10,000, my friend, hiyo si kitu kidogo hiyo. Kwa wale ambao tuliwatoa pale, hii town inazungukwa na soko nyingi. Tuko na soko ya Langas Estate, Tuko na soko kule Huruma, tuko na soko kule Kipkorgot mbele, tuko na soko mahali inaitwa Naiberi, tuko na soko mahali inaitwa Kimumu, tuko na soko zimetuzunguka hapo nje. Lakini sasa kwa sababu tumezoea CBD, sasa hiyo ndio inaleta changamoto. Lakini soko ni soko, mboga ni mboga, mwanabiashara ni mwanabiashara.
Unawapa muda gani soko lile kuanza na angalau kukamilika kwa muda gani labda?
Kulingana na contractor ni 2 years. Yeah, 2 years. Wewe ukiona jengo yenye inabeba watu 10,000 ni miaka ngapi? So tuko na 18, wanasema 18 months, wanasema 2 years, kitu kama hiyo. Lakini kwa sasa imeanza, lakini sasa huwezi amuka hapo na uende juu direct. Ngoja architect inasema uenda chini kwanza. So unaenda, hiyo inaitwa ghorofa manini, unaenda chini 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 ingine basements tatu.
Lazima uchimbe chini kwanza msingi.
Ndio kutoka hapo tatu kutakuwa na nafasi kule chini tatu, ndio kutoka hapa sasa uende juu. Lakini mimi najua heri vile wameanza. Na unajua watu hawaoni development gani inaendelea nje kule ndani, kwa sababu lazima uweke ka perimeter wall ya mabati ndio isisumbue wafanyabiashara kule nje, ndio hata kukuwa na kuchunga watu isikuwe, inaweza kuwa dangerous object inatoka kama jiwe. So nafikiri hao wakiona imefunikwa ni kama hakuna kitu na inaendelea ndani, lakini kuna kazi inaendelea pale.
Na ni mradi ambao unaenda kutumia takriban bilioni 1 hivi na zaidi, lakini itarudisha vipi katika zile matozo yale ya kaunti?
Inapita. Yeah.
Itarudisha kwa kiwango gani? Maanake matozo pia bado ni ya chini sana.
Unajua sisi national government na county government they partner. Tukienda kwa projects kama hizo, national government anatupatia hizi pesa. Hiyo 1.6 billion inatoka kwa national government.
Ndio.
Sisi ni kungoja tu yakuwe tayari, tunakuja pata revenue hapo. Revenue itakuja kwetu. Na revenue ikikuja kwetu, sasa maendeleo na kuboresha maendeleo inafanyika. Kwa hivyo hiyo isikusumbue. Kitu mimi inakusumbua mimi na wewe ni lini itakapokamilika ndio watu wetu waingie ndani wafanye biashara. Na ni kweli mimi nasimama na wafanye biashara and I feel for them. Huwa tunaongea nao, lakini mpaka sasa wameelewa. Kwanza walipoona imeanza ndio wakafurahi zaidi, because kweli unajua unaweza kusema useme na ifanyike, lakini ukiona imefanyika basi ujue kwamba kuna matumaini mbele.
Magavana wengi saizi wanalaumiwa kwamba wamewacha zile manifesto zao na kukumbatia manifesto ya rais ya BETA, Bottom Up Economic Transformation Agenda. Kwa nini unadhani wewe bado umeshikilia manifesto yako ya nguzo 10 na hujaifuatilia sana BETA?
Unajua sasa mimi niko Kenya Kwanza kwanza, uelewe hiyo, na tunataka kuboresha hali ya uchumi, lakini ukweli ni kwamba uchumi haijakuwa sawa vile tulikuwa tunafikiria, kwa sababu kumekuwa na changamoto mingi.
Ndio.
Lakini mimi najua kuna nitaajibika mbele ya wapiga kura, wataniambia gavana, ile nguzo yako 10 umetekeleza nini na nini na nini. So nikisimama kwa ukulima nitawaambia basikia, kando na mahindi na kando na ile tunajua tumekuwa na njia mbadala, ndio hii kahawa. Ukilima eka moja ya mahindi, faida yenye unapata kwa hiyo eka moja ni karibu 30,000. Lakini ukilima eka moja ya kahawa, ha? Ukipanda eka moja ya kahawa, you will get not less than 2 million. Unaona, so milioni 1 eka moja na 30,000 eka ingine, utaenda gani? So mimi nataka niambie wakulima, nitasimama na ile nguzo yangu ya ukulima, nitasimama na nguzo yangu ya health, nitasimama na ile nguzo yangu ya miundo msingi barabara, tutasimama na mambo ya kutafuta maji, mambo ya jiji vile tumefanya leo, tutasimama na hawa mambo ya sports, mambo ya ICT yote, hata mambo ya shamba. Hapa Uasin Gishu tuko na mashamba kubwa, lakini watu wengi hawana title deeds, hawana ile milki, cheti ya kumiliki. Na nimekazana sana mpaka sasa nimepatiana title deeds ya Hill School, nyuma ya Hill School nimepatiana title deeds mahali inaitwa Queenette Trading Center, nimepatiana title deeds ya Maili Nne. Sasa mimi nakazana saa hizi kupitia what we call ADR, Alternative Dispute Resolution. Unajua mashamba kunakuwa na kisirani mingi sana, tunasema kwa Kiingereza very emotive. Sasa kuna watu waliponunua mashamba kwa wazungu mpaka leo hawajapata title deeds because hawajiamini hawa watu. Madirectors wanaenda kotini.
Na saa hizi ninapokuongelesha kuna mashamba kadhaa. Tumeongea na wenye shamba, tumekubaliana, survey inaendelea. Hivi karibuni tutakuwa natoa titles ya zaidi ya 20,000, 30,000 kwa wakulima. Kwa hivyo nataka niseme kwamba ni vizuri kuzingatia sana, kuzingatia kwa manifesto yako, kwa sababu hapo ni marking scheme, hapo utaulizwa, na sioni kama ni faida kuacha ile manifesto ulitumia kwa watu kukupigia kura. Na unajua Yeri, haikuwa mimi peke yangu niliomba kura, tulikuwa wengi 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 sana, tena majabali, tena wakubwa na majina kubwa, lakini wale raia ambao wanapiga kura wanasikiza mkiomba kura. It is not just euphoria. People think it is euphoria. There is nothing called euphoria kwa mambo ya administration. Hii ni kitu serious. So kwa wale tuliongea wote, at least kuna mtu alisema tupatie yuko koti moja, kwa sababu yeye ako na hii jambo, na hiyo ndio mimi nitasimamia. Sitahama kutoka pale because hiyo ni nadhiri yangu na wapiga kura.
Ndio. Tuzungumzie masuala ya siasa. Tumeona kumekuwa na minong'ono, migawanyiko katika leo. Tumeona katibu wenu akizungumzia swala la baadhi ya mawaziri kuweza kuzungumza kuhusiana na naibu rais, na ni hapa hapa naibu rais ndo alikuja akazungumzia kwamba mwache kuzunguka na kupiga kelele katika sehemu zingine. Kauli yako ni ipi? Maoni yako ni ipi ili nyumba hii ya Kenya Kwanza ikawe shwari?
Asante Yeri. Unajua mimi ni baba ya kaunti hii, kaunti yangu hii, na ni mimi mwenyewe nilienda airport kukaribisha naibu wa rais, na tulikuwa na kasi, tulikuwa na events kadhaa ambayo naibu ya rais alikuwa anakuja kufanya.
Ndio.
The following day alipokuja, tulikuwa na kutawaswa kwa bishop ya Catholic Church, na kwa sababu ya hiyo tuliona kwamba ingekuwa vema kutunuku na kukuwa na mtu mkubwa ya kuheshimu mambo ya dini Catholic Church, na naibu ya rais alikuja hiyo. So mimi siwezi kuacha mtu mkubwa kinara ya chama na ni kinara ya administration ya hii serikali atembee peke yake. Hii changamoto na hii kelele, saa zingine tuseme ukweli, saa zingine ni watu wana fuel kitu yenye hakuna. Tumekuwa tukinyamaza, tumekuwa sasa ni miaka 2 tangu sisi kuingia, tunaelekea miaka 2 tangu sisi kuchaguliwa, na hapa Uasin Gishu seemingly tumekuwa na amani kubwa sana. Nataka kama mtu ambaye anapenda kukutanisha watu, tupunguze hizi kelele, tupunguze hizi kelele, tupunguze mambo mengi sana ambayo tunaongea bila mpango na mambo ya kelele. Hapa sasa Deputy President was in Uasin Gishu County na alimaliza na akaenda salama. Mimi mwenyewe I saw him off akienda. So hizi story kidogo kidogo ya chama, hata Secretary General wetu Malala pia ni vizuri pia kusemezana na kuongea na kusema kwamba ni nini hiyo joto tupunguze, haisaidii kitu, tuko kwa kazi na mwenye anafanya kazi ni kwambia Yeri, huyo mtu hana time ya kelele, ako na time kwa kazi. Yes.
Naam, kuna hili swala ambalo linafungamana na upekee wa kaunti na jiji hili la Eldoret, hususan tukizungumzia manispaa ya Eldoret, upekee wake ni upi?
Sijakuelewa vizuri lakini waje.
Tukizungumzia anatomy ya municipality ya Eldoret, ndio.
Yes. Unajua sasa sisi tukiwa na hiyo charter ya kukua city, tayari nishaweka ad hoc committee ya kupromote other townships within the county waingie kwa level ya manispaa. Na kwa hiyo level ya manispaa, si manispaa tu, kuna mambo tunalenga. Saa zingine tuko na pesa kutoka World Bank, saa zingine tunataka development ikuwe sawa kila mahali kwa hii town, kwa hii Uasin Gishu. So Burnt Forest ni town imekuwa pale kwa muda mrefu. Hapa nimeweka kamati inaitwa ad hoc committee, wanaletea report within 2 months, alafu tuone vile tuta promote Moi's Bridge, Turbo, Kesses,
Moiben.
Ziwa and Moiben.
Asante sana.
Na kando na hiyo, lazima nikwambie kwamba mi nataka kila mahali develop. Kule Moiben nimeweka County Aggregation Industrial Park. Hapa Kapseret tumeweka EPZ. Kule sehemu nyingine ya Turbo tunataka tuweka factory ya kahawa. Kule ingine ya Ainabkoi tunaweka factory ya viazi. Kule ingine cases, and I want to make sure kila mahali kwa Uasin Gishu ina develop, sio tu kwa sababu tumekuwa manispaa, lakini tuone ubora ya maisha.
Asante. Ni Gavana Jonathan Bii, wengi wakimfahamu kwa umaarufu Koti Moja. Sijapata nafasi ya kumuuliza kwa nini Koti Moja, lakini kwa sababu ya muda nataka tu nifungie hapo. Niseme shukran sana kwa kuweza kutazama mahojiano haya kutoka hapa katika makao makuu ya jimbo hili la Uasin Gishu, jimbo la 27. Nimshukuru sana gavana kwa kutenga wasaa kuja kuzungumza nasi. Niwashukuru wote ambao wamehusika kwenye kupeperusha mahojiano haya. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu pia Ken Mijungu anajiandaa kuzungumza kule Nairobi, naye katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Tutafahamu. Je, mlima unaangalia wapi? Kwa heri kwa sasa.